Uwezekano wa Daniel kupona upo katika sehemu kuu mbili. Moja, kustuka na kujiuliza mbona yule mtoto wa awali aliweza kuyeyuka ghafla kipindi nimevaa rozari, na tena nimekuwa nikipiga stori na mzee Mkishoka haukuweza kunidhuru kupitia rozari ambayo nimeivaa, na huyu anasema niivue ndipo anipe kinachostahili. Hapana, hapa kuna namna. So anaweza stuka na kuiwahi rozari kisha mzimu ukayeyuka. Pili, kinaweza kumramba maana tayari paji la uso lipo karibu na mzimu na shingo inang'aa ipasavyo kiasi ambacho anaweza kuonjwa na shoka moja matata tukamsahau daima kwenye Wrong House series, lakini nafikiri bado atakuwepo, labda kama mbeba maono RK akazoom chap na kuwahi kumpa msaada. Muda huo najiuliza swali, huyu Black Beauty naye ni wale wale wakina RK ambao wana uwezo wa kuona maono ama kuyaona mambo ya mbele, au mbona kama na yeye ameanza kutokewa na roho mkombozi kuanza kuyaona mengi yenye kumsaidia? Anyway, upande wa Mr. Hussein pamoja na mganga wake tayari wamepatana kusaidiana. Je, ukombozi wa wanafunzi waliosalia upo wapi? Mbona ngoma ni nzito? Muda huo nilikujuza mambo kadhaa, naomba nikukumbushe kabla sijasonga mbele. Moja, tukio la RK kumkomboa huyu Black Beauty nilikunua ubongo kwenye analytical review iliyopita. So far tukio la Benly kuwahoji maswali mazito Happy na mwenzake Mr. Miwani pamoja na shutuma za RK kumiliki Grace, na hili pia nilikujuza na kila kitu kipo sawa sawa, si ndio? Sasa swali ni je, hivi imekuwaje mpaka Benly kafika hapa kwa Happy na rafiki yake akiwa salama? Jibu linaweza kuwa moja tu kwamba adui hulindwa na shetani ili kuendeleza uadui wake. Tafsiri yake ni kwamba Benly kwa sasa ndiye kitovu cha shetani katika kufanya mambo ya ajabu ili Mr. Kishoka aka Mwonja Vichwa kujipatia kitoweo. Thus nikasema hivi, analindwa kwa staili kama hiyo hapo. Anyway, turudi kwenye hoja ya RK na Black Beauty. Baada ya kuondoka huku chini na punde wakionana na Benly. Je, Benly atamlazimisha Black Beauty kuweza kurudi na yeye kule chini au atamwacha aondoke aende na RK kule kwa Happy halafu Benly abaki peke yake huku chini? Ama inawezekana Benly asiweze kukutana na RK wala Black Beauty, akajipa maswali namna ya kuishi peke yake, akaona hapana, ni bora niambatane na wenzangu, na kuhusu Grace nitapata majibu mbele ya safari. Je, nafsi ya Benly itakubali kuchangamana na wenzake? Na ipi hatma ya wao kutoka hapo salama? Nafikiri mpaka hapo umepata kujua namna events ya mambo ambavyo huenda yakaja kutokea kwenye next episode kulingana na events ambazo nimekusafisha ubongo. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi ama ugumu kidogo kuweza kuelewa, but usijali, Timothy mna ubongo wako nipo hapa, nitakusafisha ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Hakika vituko vya Daniel vinanipa maisha marefu sana. Ugonjwa wake ni kuona piskali tu, and miongoni mwa maeneo ambayo kanichekesha zaidi ni hapa ambapo alianza kucheza na vidada mizimu. Then huku ambako Daniel anaonekana kutaka kupeleka shavu adungwe busu na shindwa kumwonea huruma, ila nabaki na vunja mbavu tu. So far ujasiri wa RK katika kutumia imani yake na kurejea baadhi ya maneno kwenye kitabu kitakatifu yani Biblia vinatengeneza mwenendo mwema wa kumwamini Mungu kwa nafsi nzuri na roho zaidi na kuishi katika imani ya Mungu. Hali kadhalika ujasiri wa Happy na Mr. Miwani kwa kumkazia Benly nimependa sana, yani inaitwa kama mbwai na iwe mbwai. Finally, hebu nijuze, Daniel atakuwa salama kweli au shavu litakuwa halali ya Mr. Mzimu aka Kishoka? But kabla sijaondoka, naomba nikukumbushe kitu. Ile simu ya RK ipo wapi? Mbona punde waliporejea mahali pale na Happy mpaka leo hii simu haionekani? Je, imepotea au mzimu umebeba? Drop comment yako. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo Ina misamiati tata, nitaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.